Ya Rabbi, nusuru mati Muhammad.
Maalim, aliyefanya haya mtoto wa shehe huyu, na alikuwa anatuongoza wakati wote hapa msikitini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ila naomba tumuombee Mwenyezi Mungu ili amuongoze katika njia iliyonyooka,
Inshallah, Allahumma.
kwa maana dunia ya sasa hivi alhamdulillah, tumwachie Mwenyezi Mungu.
Inshallah, Allahumma amin. Allahumma amin.
She, viatu vimepatikana.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Hii wanasema jaza ujazwe, hii pata upate. Ah, nimepata kweli sasa hivi nimepatwa, yani niko mpole taratibu na kuangalia bibi hapo nazidi kunichanganya. Sasa nisijilimbwase. Wenyewe wanasema maneno ni hela, na kama una hela huwezi kuwa na maneno, unaweza ukakaa tu hata hoja uchangii. Mama, mwezi wa Ramadhani huu, na unajua hali ngumu, yani hali hii tuliokuwa nayo hii, I say inahitaji moyo. Hii unaweza kumkimbia hata ndugu yako, unamkimbia hivi hivi, unamwacha peke yake, maana so mchezo. Joto la jua tunaliona mama. Sasa kuna kijira nimepata hapa kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Chumvinyingi bwana, pale nakaa na mama yake anaumwa umwa. Umeona bwana, amenigea hapo kama 20,000 hivi ya dawa. Nikaona hapa hapa unaambiwa bwana, ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni, maana ule kumwangalia usoni analia. Yaani ana mlio fulani hivi, yani akikuangalia wewe mwenyewe unataka kumpiga naye unalia, unajikuta umpige.
Yaani Mungu, toka nimeanza kufanya biashara na Maina ni vihoja, ni vituko. Katoka mzuri anarudi mbaya, mara kalia, mara kasinzia. Na mijembe yangu kina manka ikienda nganganga ikirudi ngaa. Kumbe kwa kitoto changu kidogo kikengele kinawaka, lakini akija kuniletea matatizo. Katoka hapa aenda kwenye maokoto. Haki kinachokuuliza sasa hivi kitu gani? Unaniambia umekopwa au mmeenda nje ya makubaliano? Au kaja zaidi ya mmoja? Ah, Maina wewe mkubwa bwana.
Nakunge bora ningekopwa mimi. Bora ningekopwa ningejua ajali kazini. Yalonikuta ni makubwa dada wangu.
Nisikilize nikwambie, makubwa yapo na biashara zetu zina changamoto. Unabunda, unakufa nao kwenye nafsi yako. Kwa jambo dogo unalia mpaka majirani hapo waje kutuona. Hizi kazi zingine sio za kuzisema hadharani, za kuziongelea ndani.
Yule mtoto ni mbaya sana. Yule mtoto mbaya sana na kunge amenichomesha mwenzio. Amenichomesha kwa mume wangu. Kumbe kulikuwa kuna mteja. Kulikuwa kuna mume wangu kule na kunge mwenzio ndoa yangu mimi.
Kengele? Kengele kakuchomesha inamaanisha huko unakokwenda hakuwa mume.
Kwa hiyo nikasema nichepue kidogo tukanunue panado, discipline ni diklopa hizi, unajua bwana, sindano sindano, basi 5,000 katika vidada hizo unapata hizo. Ni nyingi sana, na hospitali yenyewe tunapeleka pale hospitali ya nani ya serikali. Gharama nani tu boda boda. Mambo mengine unakuta huko huko, na ule kashakuwa mzee wala kuaga na vikadi wale. Kwa hiyo nikaona baridi tu, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mimi nataka haki yangu, ndio maana inaipambania. 15 hii hapa. Imenyooka kabisa yani, bado mpya. Umeona bwana? Nataka mpenzi wangu futuru vizuri, upate kuku kidogo, upate mayai kidogo, sio upate madini yani yapatikane yote, konsham, wanga, kamsajia, nini? Yale madini yote yale, tanzanite, yani uipate uwe strong, madini ya chumvi, chuma. Kama hata basi.
Shukrani. Asante kwa hilo. Nisikize Kisofa nikwambie. Kipyuda ya zamani sio wa sasa. Mimi sasa hivi nimeamua kubadilika. Nimeamua kumfuata Mwenyezi Mungu. Na nafunga. Na siwezi kutegemea hela yako mimi nikala futari au nikafanya vitu vangu vingine. Kwa sababu hela yako umepewa mtibu mama wa watu. Kwa hiyo umemwacha mama wa watu unakuja kunipatia hiyo pesa. Mimi kwa sasa hivi hiyo pesa yako sihitaji.
Wewe si ulisema ule mumeo kumbukumbu hana, inamaanisha hakukumbuka kama wewe mkewe au nani anajua ni dada yake. Haya. Leo kimezidi kitu gani mpaka unasema yeye ndio alikuchomesha sijui ndio hivyo? Niambie hapo sijakuelewa vizuri.
Mume wangu hajapoteza kumbukumbu kumbe. Kumbe alikuwa ananidanganya.
Kumbe ananiigizia mwenzio. Mume wangu anajua ukweli wote kuhusu kazi ninayoifanya. Mimi najuta wenzenu, aina mimi najuta. Najuta kujiingiza kwenye mkombo.
Sikiliza basi kwanza. Nisikilize. Nisikilize. Wala halijawa baya. Mpaka hapo kwanza halijawa baya. Yes, si mwigizaji mzuri. Sio kama tamthilia za Kifilipino kama za Kihindi atajua mwenyewe. Na maana si mwigizaji eh? Cha kufanya na wewe ingia kwenye sanaa. Cha kufanya hapo kaigiza na jitie nayo humkumbuki vile vile. We huka yani zaidi yake. Kama maigizo kayaleta na wewe yafanye hivyo hivyo, kazi inabaki kuwa pale pale. Maana usiwe mjinga. Kwanza pale umekipenda kitu gani kwanza nikwambie? Hana muonekano. Hana rangi, hana pesa. Umefuata nini kwa yule mwanaume? Jitie bwana, humkumbuke tufanye maisha. Ila sasa huyo kengele huyo nitamalizana naye mimi.
Na mpaka pale nitakapoimaliza Ramadhani, nifunge viungo vyote nimalize. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba mimi nitachukua hela yako yoyote, na sio hata kama hiyo ya dawa tu, hata nyingine utaenda kufanya kazi zako huko ukaniletea mimi hela. Kwa sasa hivi haina nafasi kubwa sana kwangu. Nachokuomba pia ubadilike na wewe uje kumfata Mwenyezi Mungu. Na kingine, nahitaji ufike nyumbani kwetu, uende kwa wazazi wangu, unitolee barua pia tuwe mke na mume. Haya mambo mengine mengine kwenda sijui kwenye madangulo yale uyaache. Naomba ubadilike. Sasa hivi na wewe ungekuwa unaanza kufunga. Ni hayo tu.
Kweli kipiuda. Kipiuda. Na anaitika be, nataka hela, sitaki be. Kakataa hela yangu. Kipiuda. Jamani. Ah, yaani wenyewe wanasema ukistaajabu ya Musa utayashangaa ya Firauni sasa. Ah, malaya akaikataa hela. Jua kali hili jamani kweli. Eh bwana, Mwenyezi Mungu. Na mimi nipe japo kidogo tu roho ya imani kama hii. Nisikatae hela. Nisikatai hela bwana. Mambo ya madua nini? Mungu mwenyewe ndo anajua.
Aliyoyafanya nitajua naye mimi nakufa naye vipi kiofisa. Kamchokoza bea, nitakufa naye. Na kuhusu swala wewe liache kama lilivyo. Usipige makelele. Tuko hadharani hapa. Wasije wakajua majirani tunafanya ishu gani, ishu za siri. Na kama zingekuwa hadharani wewe usingezijua. Ulinifuata kwa muda wako ukaniambia nikakupa kazi. Cha kufanya bunda mezea. Nilikuwa nataka hivyo vichenji hakuna. Wewe tu kapambane na mimi naenda zangu kupambana. Si umenielewa hapo?
Kweli ujishauri dadangu. Hujui kiasi gani nampenda yule mwanaume. Nampenda sana. Nimepitia changamoto nyingi sana kwa ajili ya mume wangu. Leo hii amenikuta makubwa kwa ajili yake. Na kwamba ushauri bado unanishauri hayo. Hapana. Hapana Kungu, siwezi. Nipe ushauri nifanye nini mume wangu apate kunielewa. Naipenda ndoa yangu mwenzio mie.
Nisikilize. Sasa unakwenda unanipanda kichwani. Ushauri wangu wa mwisho basi, acha kazi ule ukoko wa meno.
Mungu wangu, naomba unisamehe makosa yote niliyofanya mimi Maina. Sitafanya tena hii biashara. Sitafanya tena. Nifanyie wepesi mume wangu anielewe.
Hiyo sio sehemu ya maombi. Kila mtu ana mizigo yake na atakufa na msalaba wake. Usitake kujiona wewe nadhifu sana mimi ukanitia ubaya. Sawa na ya kwangu lakini nipunguziwe. Halafu nyinyi ndio wale mnaofanya dhambi kutegemea astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Zimewekwa zina sehemu zake. Sio kila unapokaa astaghfirullah utalaanika. Niache.
Kamata pesa hii 10,000. Mtengenezee ndizi mama. Lakini uhakikishe unampa na uji wa ulezi ili apate nguvu mama. Haya, nimepambana kweli mdogo wangu.
Hapana. Kama njia ya mwanamke unayempenda anatumia ni pesa, na mimi pia ni mtafutaji. Nimetafuta kiasi kidogo kwa ajili ya mama. Kwa hiyo kuanzia leo naomba usilete chochote.
Unamaanisha nini? Unamaanisha yule mwanamke nilikwambia nampenda, nampenda kwa ajili ya pesa? Unakosea sasa. Yule mwanamke nimetoka naye mbali sana, muda mrefu. Sio kwa sababu ana pesa. Lakini kitu ambacho natakiwa kukielewa wewe, mimi mwenyewe nimekwambia hisia yako nishaisikiliza, nitakujibu. Tuliza basi akili.
Sasa mwanzoni hela mlikuwa hamuna. Mama alikuwa anapata tabu. Nimepambana mpaka nahakikisha napata hela. Sasa hivi unaniambia kwamba hela unayo. Umeipata wapi kama sio kufanya vitu vya haramu?
Dashimbela. Dashimbela.
Be.
Nilikuwa natafuta mswala wangu lakini sijabahatika kuona. Na sasa hivi ni muda wa swala. Pengine labda umeuhamisha ulipokuwa unafanya usafi.
Hapana. Kwa leo kakangu sijagusa mswala kabisa. Ila na wasiwasi na kaka Ramadhani. Maana kuna muda nilipishana naye hapa mlangoni, akawa mikono yake kaiweka nyuma kama kaficha kitu. Isije ikawa yeye.
Sasa hii mbona nayo imezidi sasa? Anachukua mswala anaenda kupeleka wapi na mimi naswalia nini hapa?
Au jaribu kupita pita huko mtaani kuulizia. Maana sije akawa ameshauza huko utakuta.
Basi sawa. Acha mimi nielekee msikitini na pia nitajaribu kuulizia labda kama kuna mtu atakuwa amebahatika kumuona na huo mswala.
Lakini ananitia wasiwasi. Maana kuna siku nitakuta mababu yangu humu ndani hamna.
Na ndio maana huwa nakwambia mara nyingi kuwa makini na vitu vyako. Wewe kabati unalo. Weka nguo zako, funga ili ziwe salama.
Haya sawa.
Haya, basi baadaye.
Hebu shika hii pesa. Acha kuwa na mambo kama hayo. Sijampendea pesa mimi yule. Sawa eh? Na wewe nitakupenda tu, lakini tulia kwanza. Mama yangu apate uponaji. Umeelewa sijui?
Chumvi, mimi siko hapa kwa ajili ya kuvunja mahusiano yako. Na mimi sio mwanamke wa hivyo. Wewe mwanamke na kuruhusu muoe. Ila na mimi naomba usiniache. Naomba umuoe yeye. Naomba unioe na mimi kama utojali.
Sawa. Japokuwa mzito mzito kuelewa naye yule. Kwa sababu kuna siku ashaye kunaga nimesimama na mwanamke tu. Mwanamke ananiuliza, "Wewe njia ya Bonyokwa iko wapi?" Nikamwambia bana, ukishuka pale Segerea, kunja mkono wa kulia, usiende Kinyerezi. Basi limekuwa kosa. Huyo ni mwanamke nilikuwa naongea naye na sio wala wangu. Sasa leo hii nikija nikamwambia mimi nina mwanamke mwingine, sijajua atachukua maamuzi gani, au nimwambie nataka nioe mke mwingine. Na ashaye kuniambia ukitaka kugombana mimi usioe Matala. Nikasema basi tukaidiana hapo. Ila mimi nikuombe kitu kimoja tu. Tubaki tu kwa kaka na dada. Nimefanya uchunguzi sana, tubaki kwa kaka na dada. Endelea kunisaidia kama kaka yako na mimi nasema ananisaidia dada yangu. Nakuomba sana. Na uzuri mimi na rafiki yangu anaitwa Ashapi. Huyo jamaa yeye kazi yake anashushute harusi. Hata dada yake Manje alikuwa amemshutia kwenye harusi yake. Ushanielewa sijui eh? Sasa huyo jamaa huyo yeye ni mpole mtaratibu. Huyo na wewe na utaratibu wako mnaendana. Ukitafuta masela waza kuweka vipuli humu, waza kuweka mlegezo. Siku hizi watu hawavai kata kei, wanavaa kei lote. Unaikuta kabisa hii upindo wa kiuno upo kwenye mapaja. Sasa unajiuliza hiyo kata kei au kei yote. Sasa wale sio wazuri, lakini Ashapi kwanza akienda kushutia harusi atakuwa anakuletea hela ya kula, hela ya vijola. Unasemaje hapo dada yangu?